Kuitenda sawasawa na mapenzi yako. Tutakapo keti miguuni pako kulisikia neno lako, zungumza nasi kwa neno lako, tupatie mausia yako, shusha shida zetu kupitia neno hili, tupatie matumaini yatokayo juu, kuishi kwa matumaini wakati huu wa mwisho. Sisi sote tunajinyenyekeza kwako, naomba utusamee uovu wetu na utufanye tena viumbe wako wapya, ukituhusia mausia yako na kutupatia nafasi ya kuyatenda. Asante, maana utakuwa nasi kwa jina la Yesu, amina. Somo letu linasema anguko. Linasema nini jamani? Tunayo historia kubwa ya anguko la mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba akiwa kiumbe mkamilifu. Na Biblia inasema aliwaumba akawaweka katika bustani ya Edeni. Habari njema ni kwamba watu hawa walipoumbwa na Mungu hawakuwahi kujua ubaya. Yaani hawakujua ubaya ukoje. Yaani walikuwa wanajua upande mmoja tu wa maisha, kwamba maisha ni wema, maisha ni kuamka, maisha ni kupewa chakula, maisha ni maisha mazuri. Na waliishi katika maisha hayo, na Mungu akawapatia sheria na kanuni kama ambavyo hata sisi ametupatia leo. Anasema Mungu alitengeneza bustani ya Edeni upande wa mashariki, akachepusha katika bustani miti yote ilikuwa pale, lakini anasema katikati yake akaweka mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na akawaagiza miti hii msile matunda yake, maana mtakapokula, Mungu alisema mtafanyaje? Mtakufa hakika. Kwa hiyo Mungu anamwagiza mwanadamu na kumpatia maagizo kama hayo kwamba matunda ya miti yote kuleni, lakini huu mmoja tu msile. Ni kama vile ambavyo Mungu na sisi ametupatia muda mwingi, ametupatia mali nyingi, ametupatia vitu vingi katika maisha yetu, na ametupatia wasaa mrefu wa kufanya mambo yetu, lakini katika hivyo viko vichache vya kwake. Na sisi kwa nafasi hiyo hiyo Mungu ametupatia kuchagua katika hivyo alivyotupatia wewe na mimi. Mungu ameweka mambo mengi katika maisha yetu, hata mambo ya kuchagua ametupatia mengi. Chagua hili na hili, unaamka asubuhi unatakiwa kwenda wapi, kwenda wapi, umepewa kuchagua, nimepewa kuchagua, lakini liko usilopaswa kuchagua. Tutajifunza wenzetu jinsi ambavyo pia inatokea. Mwanadamu mkamilifu ambaye hakuwahi kujua, hakuwahi hata kujikwaa, hakuwahi hata kuchomwa na miba, maana hata hivyo haikuwepo. Anaweza kuyasema, angalau anaweza kusema jambo katika hayo. Kanisa hili linafundisha ushikaji wa sabato ya siku ya saba, ya kwamba sabato inaanza jua linapofanya nini? Wangapi wanafahamu? Tupungiane mikono. Wanalifahamu hili fundisho kwamba sabato huanza jua linapozama? Ni karibu kanisa zima. Haleluya! Njoo hapa jua linapozama, kutana na watakatifu wa Bwana wanaofahamu kwamba sabato inaanza jua linapozama. Wako sita, wako sita hivi, na wenyewe hapo ni wakubwa na wadogo, wakubwa watatu, wadogo wawili, na wa mgongoni mmoja. Sasa watu hao wa Mungu ni kweli kwamba huwa wanakuwa wanafungua sabato majumbani mwao. Sasa hilo ni kila mtu anajua yeye. Huwa wanakuwa wanaendelea na shughuli, kila mtu anajua yeye. Lakini ni pale ambapo tunakuja sabato wote kwa uaminifu tukiwa tumeshika sabato, lakini kwa kweli tulishaipuuza jana, na tukiamini ya kwamba tumeenda katika usawa pale tunapochachua uongo na ukweli. Kanisa hili ni kanisa zaka na sadaka kwa asilimia 10 kwa waumini wake. Ni pale ambapo tunapataka mapato yetu, alafu tunaamua kupiga panga kimya kimya huko mtaani, alafu tunakuja nayo tulioona sisi. Lepato ni wao wanaimba wanasema Anania na Safira waliamua kumdanganya nani? Waliamua kumdanganya nani? Na wanasema kama kweli unampenda Mungu, toa zaka na sadaka iliyofanya nini? Watu tunapiga panga huko. Tukishakula panga tunakuja, kwa sababu hakuna aliyekuwa shahidi. Tukifika hapa tunatoa, na kwa kweli kwenye jicho la kanisa linasema fulani ni mwaminifu na huwa anatoa. Lakini je, huyu fulani mwaminifu? Yeye na nafsi yake na Mungu wake upo uaminifu? Tunapoamua kuchanganya uongo na ukweli, au anaweza kuyasema.